Kwa ndugu yangu Shitiabayi ni kwamba ameweza kupata fursa ya kuweza kukutana na watu ambao wameweza kujitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanakokoteza swala zima la amani kuweza kupitia nyimbo. Ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuibua hisia tofauti tofauti, na hivi sasa nafikiri ni vyema naye Shitiabayi ima atueleze alafu baadaye ajiunge na kikosi kile angalau kuweza kutuonyesha kwamba ameweza kujifunza umuhimu wa nyimbo za amani. Shitiabayi, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Niko salama kabisa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi katika eneo la Chepareria. Katika siku za hivi karibuni, tatizo la ukosefu wa usalama baina katika mipaka ya jamii za wafugaji imekuwa tatizo sugu sana, huku baadhi ya Wakenya wakipoteza maisha yao kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo hayo. Na ni kutokana na haya ama ni kutokana na madhila haya ambapo kundi moja la waimbaji katika eneo hili limejitokeza kimasomaso ili kuanza kuimba nyimbo za kuweza kudumisha amani katika maeneo hayo. Moja kwa moja ndazungumza na kiongozi wao Chris Letulemoi aweze kutuambia, je, ni kwa nini waliamua kutumia mkakati hii ili kuhakikisha usalama unapatikana katika mpaka wa jamii za wafugaji katika taifa hili. Hebu mlitumia mbinu hii kwa nini?
Asante Bwana Sitapai. Mimi naitwa Lutelemoi Chris, na tulijaribu kuimba hizi nyimbo ili isaidia watu wetu pia waelimike na nyimbo za amani. Tukaimba hizo nyimbo na imesaidia watu wetu sana. Sasa wakati huu sasa kama waimbaji wa Gospel Singers kanisa la St. John's hapa RGS, tumejaribu kuimba hizi nyimbo isaidie watu wetu kule mpakani wasikie neno la Mungu, na pia mambo ya kutahiri wasichana mapema, tumeimba hizo nyimbo ili watu wetu pia wawache hiyo maneno. Na wakati huu sasa injili imeenda kule mpaka Uganda, upande wa Turkana, na tumeona ya kwamba Mungu amesaidia watu wetu sana, na pia wamepata neno la Mungu, wamewacha mambo mengine na wamepeleka watoto shuleni. Tunashukuru sana kwa sababu ya serikali wetu wa Kenya pia wakutupatia kama waimbaji tufanye hii kazi ya Mungu ili watu wetu pia wapate kusikia hizo maneno. So ni hayo Bwana Sitabai.
Hebu utuambie ni changamoto gani ambazo unakutana nazo wakati unaendeleza hii shughuli yako ya kuweza kuhubiri amani katika mipaka ya wafugaji?
Changamoto sana Bwana Sitabai ni labda mambo ya communication, transport, kufika mahali watu wetu wako kwa sababu ya barabara mbaya mbaya, na tunajaribu sana kufikia wao, lakini mambo ya transport ndio shida kidogo.
Na jamii za wafugaji zinachukuliaje hatua ya nyinyi kuanza kuzunguka katika mipaka na kuweza kuhubiri amani?
Wachungaji wetu pale mpakani wanafurahi sana wakituona, wanakuja kwa wingi sana. Na wengi sana wale walikuwa wanatembea na ng'ombe, wamependa Mungu na wanao kwamba hata wao pia ni watu wa kanisa pia kabisa.
Ndio. Juhudi zenu zimezaa matunda?
Ndio, sana kabisa. Hata saa hizi tukienda leo kulonji ECD, watakuja wengi kutoka mpakani pale, na pia watakuja kufanya kusikia hizi nyimbo kwa sababu ni nyimbo ya Injili na nyimbo ya amani.
Okay. Leo tumefahamishwa kwamba mko mnaenda kuzindua rasmi mojawapo ya kanda yenu katika eneo hili. Hebu tuelezee kidogo tu kabla tuweze kurejea studio.
Ya, hiyo nyimbo ni kuhusu mambo ya upendo na pia watu tupendane na watu wetu, majirani yetu. Hiyo nyimbo ya kuzindua leo, na wanasikia vile wanaimba, hao wako wanaimba. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kabla hatujarejea studioni, nilikuwa nataka pia watazamaji wetu waone ile uweledi wenu wa kuweza kuimba. Mnaweza kutuimbia wimbo moja tu, dakika moja, ile amani ambayo imeweza pia kuwasaidia jamii ya wafugaji kuishi pamoja kwa amani. Ni wimbo gani hiyo, na unaweza kutuelezea kwa sababu nafahamishwa kwamba ni wimbo wa Kipokot. Ni wimbo gani na uweze ukatuelezea inaimbaje?
Inaimba ya kwamba hiyo nyimbo ni upendo. Yeah. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, mtuimbie kidogo tu kabla hatujarejea kwenye studio.
Asante. Wakoja. Atuma tuma. Nyo chomyo we chomyo nyo yo yim. Chomyo nyo kamwo Yesu. Chomyo mayinde tekenyoru na sabonda nani. Kime anyinde kimurtewon tekenyoru na sabonyo mitoyem. Chomyo we chomyo na sotubi kacho tekenyoru na sabonda no nani. Jinyo tupye nyonyo pa kanisa. Ke chomye na sote kenyoru na sabonda nani mi Yesu.
Chomnyo wei. Tororet. Kimenyewenale yimtakenyoruna sabon. Danoni. Wow. Chanji bararie ngule tina ichamenyike. Tupchenyo. Chamaji bararie ngule tina ichamenyike. Tupchenyo. Chamaji bioneku. Chamaji bikokongwo. Tupchenyo.
Rashid, kama ulivyoona wanaendelea kuimba hapa, ni mojawapo ya mikakati ya kuweza kudumisha amani katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Itakumbukwa kwamba katika mpaka huo zaidi ya watu 20 wameuawa tangu mwaka huu kuanza, na hivyo basi ni mojawapo ya juhudi za kuhakikisha kwamba wakazi wa wafugaji wanaishi kwa amani kwa kutumia nyimbo hizi. Na wameniambia kwamba hii leo watakuwa wakizindua tamasha hii katika uwanja wa Chelanga mjini Kapenguria, na wanataka viongozi waweze kujumuika nao pamoja. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai.